Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Hali ya simanzi imezidi kuikumba Tanzania nzima ya habari baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kuthibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde amefariki leo tarehe 7 Machi 2019 akiwa Mwanza ambako alipelekwa kwa ajili ya matibabu yake. Chanzo cha kifo chake inadaiwa kwamba alianza kusumbuliwa na presha toka alipokuwa Bukoba kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, lakini baadaye alihamishiwa Mwanza kwa ajili ya matibabu na ndipo mauti ulimkumba akiwa huko. Ikumbuke kwamba Ephraim Kibonde alikuwa ni MC katika msiba wa Ruge Mutahaba. Imekuwa ni simanzi kubwa sana kwa wafanyakazi wote wa Clouds Media Group, ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu kumpoteza aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji, bosi wao mkubwa Ruge Mutahaba. Lakini hata kabla ya msiba wa Ruge Mutahaba kuisha kabisa, leo hii wameondokewa na mfanyakazi mwenzao ambaye pia ametangulia mbele za haki. Ikumbuke kwamba marehemu siku kadhaa zilizopita aliondokewa na aliyekuwa mke wake kipenzi alifariki dunia na kumwacha akiwa na watoto ambao walianza kujifunza kuishi maisha mapya pasipo uwepo wa mama yao. Na hatimaye leo tena katika hali ya huzuni sana, watoto hawa wanaanza kujifunza kuishi maisha mengine tena mapya kabisa ya kuishi pasipo uwepo wa baba wala mama. Mungu wa mbinguni azidi kuwatetea na kuwapigania na kuwapa faraja ya kweli katika kipindi hiki kigumu sana kwao. Lakini pia nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa wa Ephraim Kibonde, na pole nyingine ziende kwa wafanyikazi wote wa Clouds Media ambao kwao imekuwa ni jeraha kubwa sana, tena majeraha ambayo yamefuatana, ikiwa baada ya kumpoteza Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni bosi wao, lakini leo hii tena anampoteza tena mfanyakazi wao mwingine Ephraim Kibonde. Rest in peace Ephraim Kibonde. Usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili taarifa hii wafikie. Mimi naitwa Niza Mollis kutoka Swahili Media, asante sana.
Kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa. Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Asante.
Asante.